Chama cha Waandishi wa Habari Wanawake Tanzania kwa kushirikiana na Mamlaka ya Mawasiliano TCRA mnamo tarehe 13 mwezi Oktoba mwaka 2024, yaani mwaka huu, tulizindua rasmi ushiriki wa wanahabari katika Samia Kalamu Awards zenye kauli mbiu "Uzalendo ndio Ujanja". Leo tunapenda kuwataarifu waandishi wa habari, vyombo vya habari na wadau wa habari kuwa muda wa kuomba kushiriki katika tuzo hizi za Samia Kalamu Awards umesogezwa mbele hadi Oktoba 30 mwaka 2000. Tarehe ya mwanzo ya kuwasilisha maombi ilikuwa ni Oktoba 26, yaani tarehe ya mwisho, na uamuzi huu wa kuongeza muda umechukuliwa kutokana na kutoa nafasi kwa wale waliokutana na changamoto za kiufundi ikiwemo kushindwa kupandisha kazi mtandaoni kutokana na matatizo ya mtandao au changamoto nyingine. Tuzo hizi zitatolewa kwa wanahabari wa Kitanzania zikiwa na lengo la kuhamasisha, kukuza, kupanua wigo wa waandishi, utangazaji na uchapishaji wa maudhui ya ndani kupitia vyombo vya habari na vya asili na vile vya mitandaoni ili kuchochea uandishi wa makala za kina zinazozingatia maendeleo, uwajibikaji, mila na tamaduni pamoja na kujenga chapa na taswira ya nchi yetu. Kwa taarifa hii, tunawahamasisha wale ambao bado hawajawasilisha kazi zao kuchukua hatua ya haraka na kufanya hivyo kabla ya tarehe mpya ya mwisho, yaani Oktoba 30 mwaka huu. Waandishi wanatakiwa kufikisha habari zao kupitia tovuti ya tuzo www.samiaawards.tz. Aidha, taarifa zaidi za ushiriki pia zinapatikana kwenye tovuti hii. Takwimu za maombi ya tuzo kwa mikoa. Hadi tarehe 23 Oktoba, mfumo wetu umepokea maombi kutoka mikoa 23 ya Tanzania ambayo ni Dar es Salaam, Dodoma, Shinyanga, Mwanza, Mtwara, Simiyu, Geita, Iringa, Njombe, Mbeya, Songwe, Rukwa, Katavi, Kigoma, Tabora, Mjini Magharibi, Kagera, Ruvuma, Lindi, Kilimanjaro, Manyara, Morogoro na Pwani. Mchakato wa upigaji kura kwa wananchi utaanza rasmi tarehe 8 mwezi Novemba mwaka 2024.
Hizi tuzo tunashirikiana nao katika kuandaa, kuratibu na kuhakikisha kwamba vyombo vya utangazaji, maafisa habari, waandishi wa habari, wanahabari wanatumia fursa hii kutuma kazi zao ili waonyeshe weledi wao, ili waonyeshe mchango wao kwa taifa. Kwa hiyo na mimi niungane naye kutoa wito kwa vyombo vya utangazaji, tujitahidi kuwasilisha kazi zetu. Tunaamini sana mmefanya, kuna michango mizuri ambayo mmetoa na wananchi wangependa kuijua. Kwa hiyo radio, television, online, tunawasihi na tunatoa wito tuongeze kasi ya kuwasilisha kazi zetu ili tuzifahamu na watu wafahamu michango yetu katika jamii. Kwa hiyo mikoa kama Tanga, Mara na nyingine ambayo haijawasilisha kazi zao, basi tuchukue nafasi hii iliyoongezwa ili tuweze kuwasilisha kazi zetu.